Wanasema mwanzo wa penzi, mchumba ama ndoa hauna fomula wala mahala maalum pa kukutana na kuanzisha uhusiano, ingawa wanandoa wengi walitafutana na kuchunguzana kimya kimya. Kwa upande wa kijana Mohamed Malik mwenye umri wa miaka 29 anayeishi nchini Uingereza, imekuwa ni tofauti sana mara baada ya kuzindua kampeni yake ya kutafuta mke kwa kuweka matangazo kwenye mabango ya kulipia, yani billboards, ambayo yanaelezea kuwa anatafuta mke. Mabango hayo yaliyowekwa katika jiji la Birmingham yanaonyesha picha zake sambamba na maandishi ambayo yanasomeka, nisaidie kutoka kwenye ndoa ya kupangiwa, akimaanisha kuwa ni ndoa ambazo wazazi humchagulia kijana wao, aidha wa kike au wa kiume, humchagulia mke ama mume wa kuoana naye, na kisha akaweka website yake ambayo wanawake wanaotaka kujaribu bahati ya kuolewa na yeye basi waingie katika hiyo website na kuomba na kusubiri majibu. Katika matangazo yake anasema kuwa yeye ni mfanyabiashara, mcha Mungu na anatafuta mke. Kuhusu ni kwa nini amechagua njia hiyo isiyokuwa ya kawaida, Malik amesema kwamba bado hajapata msichana sahihi na kwamba ni ngumu, imembidi atumie njia ya kufanya matangazo ili kupata mwanamke sahihi. Malik amesisitiza kuwa hafanyi mzaha na kuwa kinachoonekana katika mabango hayo ndicho ambacho yeye anakimaanisha. Ameongeza kuwa hapingani na ndoa za kuchaguliwa mwenza na kuwa anataka tu kujaribu kutafuta mtu yeye mwenyewe kwanza, na endapo atashindwa basi atakubali kuchaguliwa huyo mke ambaye atakuja kuishi naye. Swali ambalo najiuliza hapa ni kuhusiana na kwa wewe dada, unakutana na bango mtu kalipia kwamba anatafuta mke, utakuwa tayari kumtafuta na kuolewa na yeye ama itakuwaje? Kwa sababu kuna taarifa ambazo tunasema tayari kuna baadhi ya wanawake ambao wamekwisha kuanza kupita katika website yake kujaribu bahati zao. Kwa upande wako ikoje? Hiyo na kuachia wewe. Mimi naitwa Harith Jaha.